Apostle, umeoa?
Asante.
Mimi nimeoa.
Umeoa. Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Watoto wawili. Ushawahi kukataliwa kabla kumpata mke wako?
Ndio. Ndio.
Alikukataa kwa sababu gani?
Alinikataa kwa sababu gani? Alinikataa kwanza alikuwa hapendi swaga zangu.
Swaga zako zipi sasa?
Za kilokole lokole.
Yaani
Za Biblia kubwa. Yesu mbele, msalaba nyuma.
hapana. Hapana. Mimi bwana, mimi sijui kutongoza. Hii ya kizazi kipya. Nakupenda, naomba uwe mke wangu.
Imeisha.
Imeisha. Unipe jibu baada ya siku 3. Usiponipa basi nitajua umekataa.
Basi.
Unamwekea na timeline.
Sasa unaniwaza sana, kwani ni biashara unataka kuanzisha supermarket? Tu haya mambo yawekwe sawa. Umeelewa mziki hujaelewa?
Why Apostle? Okay, endelea.
Kwa hiyo nakupenda, naomba uwe mke wangu.
Basi.
Baada ya siku 3 nipe majibu. Usiponipa majibu wala hata sasa sikusumbua. Nitajua umekataa.
Maombi yangu yamekataliwa.
Hapo sio marafiki, sio chochote.
Sio marafiki, ananifahamu namfahamu.
Kwa hiyo umemuona?
Tunafahamiana.
Yani yeye ananifahamu.
Okay.
Kwa sababu utamwambiaje mtu nataka kuoa na umjui?
Okay, lakini kama mlikuwa mnaongea kwenye simu, yani mnafahamiana au
Hamna hivyo kuongea, unaongea nini mwanamke kwenye simu vya kufahamiana sana?
Apostle?
Vya nini?
Sikumjua yeye anatoka wapi, familia yake
Ndio unamjulia kwenye simu?
Si mnaongea sasa tuna build.
Hamna mamlaka za kukusaidia kujua? Kwani mimi nataka kumfahamu mtu, nataka kumfahamu binti.
Ni build.
Kwani hamna njia za kunisaidia mimi kujua zaidi ya kumwambia yeye mwenyewe?
Kuna njia nyingine?
Kwa sababu yeye atakupa picha anayotaka wewe uipate, lakini through upelelezi wako wewe
Na hiyo ni fake.
Subiri Madevu, ina maana kuna njia nyingine?
utapata picha.
Ndio.
Ipi?
Ukitaka kuoa, kwa mfano kijana akitaka kuoa, asimuulize mwanamke maswali.
Amuulize nani sasa?
Watu wanaomfahamu.
Aulize sehemu tatu.
Ambazo ni?
Moja, aulize mchungaji wake. Mchungaji anajuaga kondoo zake. Biblia Yesu akasema kondoo wangu na wajua, na wao wananisikia na wananifuata.
Nawafahamu na wao wanasikia sauti yangu.
Kwa hiyo mchungaji anafahamu washirika wake. Kwa hiyo kijana anataka kumtongoza binti, amwambie mchungaji wake.
Wa pili?
Wa pili, amuulize mzazi wake mwenyewe.
Kwa hiyo mimi mtu mwanaume aje kwa mzee Mackenzie. Sahi. Sasa tamuua.
Hapana, hapana.
Yategemea alivyokuja.
Yaani anamfuata mzee Mackenzie, anaanza kumuuliza.
Hapana. Yaani hapana. Yaani mimi namfuata baba yangu. Kuna binti nimemuona anaitwa fulani, anatokea ukoo fulani, kabila fulani, familia fulani.
Okay. Ah.
Hata kama baba yangu hamfahamu kabisa, lakini ana jicho la uungu. Mzazi ana neema ya uungu. Utasikia watu wa aina hiyo, mwanangu, ni kama wachawi, usidharau. Watu wa aina hiyo hawatuliagi, usidharau.
Okay.
Mtu wa tatu anayeweza kukuambia kuhusu huyo mtu ni dhamira yako. Kabla hujamfuata mtu, ukiona naye tu hivi, inakwambia huyu. Kwa mfano, ukiona na mimi hapa, ukasikia huyu hata sio mchungaji huyu, iheshimu ile kitu. Tunasema sometime believe your instinct.
Yeah, intuition.
Instincts zako.
Your intuition, sometimes believe it is important.
Ukiona roho yako inakataa usilazimishe.
Usilazimishe. Lakini watatu, kama unaweza, peleleza.
Ingia kazini.
Saizi teknolojia iko juu.
Masera.
Ongea na mtandao.
Masera wanakuambia muulize bodaboda.
Wakupe faili.
Wasera wanakuambia muulize bodaboda, waulize bodaboda wa kijiwe cha karibu na kwao.
Peleleza.
Jamani.
Peleleza mwenyewe.
Watakupa picha.
Kwa mimi nikienda kumwambia mwanamke, katika rekodi zangu nikienda kumwambia mwanamke, naambia nakupenda, naomba uwe mke wangu.
Na mke wako ulimwambia hivyo hivyo?
Hivyo hivyo.
Alikupa jibu baada ya siku ngapi?
Siku 3 nafikiri, siku 3, kabla ya siku 3, kabla ya siku 3.
Siku tatu. Kabla siku tatu alikupa jibu. Okay, yule aliyekukataa alikuwa hakupenda nini? Yaani ulivyomwambia vile akakwambia.
Akupenda tu swaga. Aliona kama namkomandi.
Alichukua siku ngapi kukujibu?
Yaani hiyo kumwambia siku tatu akaona, mbona anipangia masharti?
Yani hapo hapo. Mbona nipangia? Alafu unajua watu wakishua. Mtu anayakishua. Sasa naona amekuja amepaki mprado wake hapo, yani yeye naongea naye hapo kapaki ni Prado hapo la mwaka huo. Hapa anasema siku 3.
Afu nampa siku tatu.